Bwana wa mbingu na nchi aliyejaa utukufu mwingi na neema, kwa Jumapili nyingine njema ambapo tunakwenda kumaliza wiki hii tena. Endelea kuwa na moyo wa shukurani kumshukuru Bwana kwa matendo yake makuu na kwa uweza wake mkuu ambao ameendelea kututendea katika maisha yetu. Basi endelea kulitukuza jina lake, endelea kumsifu yeye aliye Bwana wa mabwana. Endelea kuwa na moyo wa shukurani. Wiki inakwenda kumalizika na Bwana bado ni mwema, anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Ulitakalo Baba yetu linatendeka, na uweza wako ni mkuu sana, na fadhili zako ni nyingi, rehema zako ni za milele. Asante tangu Jumatatu mpaka leo tunasema asante, asante kwa upendo wako, asante kwa uweza wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kutufanikisha, asante kwa kututetea, asante kwa kutubariki, asante kwa kutuponya. Litukuzwe, litatukuzwa milele jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa watoto wako wa Tanzania, watakatifu, wajoli wako, watumishi wako. Ninaomba mapenzi yako yakaendelee kutawala, kutimizwa na kutendeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu bado uko nasi hata sasa na unakwenda kutupatia Jumapili nzuri na kumaliza vizuri kwa amani, kwa furaha, kwa faida wala si kwa hasara, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa mabwana. Ninaomba damu yako iwaponye wale walio katika vifungo na magonjwa, wafunguliwe kabisa, wawe na uzima tele kwa jina la Yesu. Wasio na amani wakapate amani tele katika jina la Yesu. O, walio na furaha, furaha yao ikaongezwe kwa jina la Yesu. Walio katika huzuni, huzuni zao zikaondolewe katika jina la Yesu. Bwana Mungu Mfalme Yesu Kristo, ninaomba neema yako na rehema zako na fadhili zako juu ya watoto wako, wajalie kujaa uweza na nguvu sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki sana mpendwa mtu wa Mungu. Jumapili tumepewa ujumbe huu mzuri kabisa, wewe kama jiwe lililo hai. Mimi wewe sawa na jiwe lililo hai, sawa na jiwe lililo hai. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, nitaanzia mstari wa pili nitaenda mpaka wa saba. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili. Mwende yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mstari wa 5, nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila aaminie hatatayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amina. Wewe kama jiwe lililo hai, teule kwa Bwana. Na Biblia inatuambia sisi kama watoto wachanga waliozaliwa sasa tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Tuyatamani maziwa ya akili, maziwa yasiyogoshiwa. Yaani neno la Mungu hapo linawekwa kwenye mfano wa sawasawa na maziwa ambayo yatatengeneza akili nzuri, akili ya kiroho, na anasema ni akili isiyogoshiwa, ni maziwa yasiyogoshiwa, ni neno lisilochanganywa na uongo, neno ambalo ni safi kabisa, neno ambalo ni lenyewe kabisa, neno ambalo ni hakika, ni kweli, halina madhaifu, halina upungufu. Kwa hiyo anasema ninyi nini, yani sisi tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu ambalo ni asili, ni kweli, lenye nguvu, ambalo litatuponya kabisa na kutubariki kabisa.
Tutamani neno la Mungu. Hebu uwe na kiu ya kulitamani neno la Mungu, uwe na tabia ya kutamani neno la Mungu. Unalitamani neno la Kristo likujaze wakati wote. Litamani hilo neno liushibishe moyo wako, nafsi yako ishibishwe na mkate wa uzima, chakula hiki cha uzima, neno la Mungu lenye uzima. Tamani neno hilo la Mungu kila wakati ili upate kushibishwa. Kwa hiyo Biblia inasema kama watoto wadogo wanavyotamani sana maziwa, kunyonya ziwa la mama ambalo lina maziwa ambayo yana virutubisho vizuri. Maziwa ya mama yana nguvu. Mtoto anaponyonya maziwa yale anapata afya njema, anapata nguvu za mwili, anaimarika kiafya, anakuwa. Mtoto asiyenyonya maziwa ya mama atakuwa na shida, atakuwa na mapungufu mengi sana, atakuwa na kasoro nyingi, hata akili haitakaa vizuri, kwa sababu maziwa yale yanatengeneza hata akili kuwa akili nzuri yenye utulivu, inayojengeka vizuri, anakuwa na afya njema. Ni hatari sana siku hizi wakina mama wengine hawataki kuwanyonyesha watoto, sijui wanataka waendelee kujipamba kujipamba, wanawanyima watoto haki zao, haki yao ya kunyonya. Mpe mtoto maziwa asili ya kwako mwenyewe, sio tu yale ya kununua, lakini kwanza anyonye ya kwako mpaka afikie wakati ambako atakuwa ameashiba vizuri, yaendelee kumjenga vizuri. Mtoto anatamani hayo, ndiyo asili yenyewe ambayo Mungu alitupa. Hayo mengine ni ya baadaye, lakini asilia na yenye kujenga vizuri ni yale maziwa yanayotoka kwa mama mwenyewe. Na Biblia inataka tutamani hivyo kama mtoto mdogo anavyotamani. Tamani neno la Mungu, tamani kushibishwa, tamani kila saa kupata neno la Mungu kila wakati, kwa sababu litakujenga vizuri. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana yu mwema, anasema kwa kuwa tumeonja kwamba Bwana yu mwema, basi kwa sababu tumeonja wema wa Bwana tusimuache. Ndio sababu tunaendelea kusema mshukuru Bwana, mwambie asante kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako, kwa huruma zako, kwa ukuu wako, kwa kunilinda, kwa kunisaidia. Umeniepusha na ajali, umeniepusha na hasara, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na uharibifu, umenisaidia. Mshukuru Bwana. Oh, kwa kuwa tumeonja kwamba ni mwema, tumshukuru, tumtumikie, tumtukuze, kwa sababu tumeonja wema wa Bwana. Umeonja wema wa Bwana. Oh, ni mzuri Yesu, ni mtamu Yesu, ni wa pekee na neno lake ni la kipekee, linabariki, linatujaza neema. Endelea kumshukuru Bwana, yu mwema, yu mwema, amejaa wema, amejaa na neema na rehema. Basi anasema kwa sababu tumekwisha kuonja, tuendelee. Anasema muendee yeye jiwe lililo hai. Yesu Kristo anafananishwa na jiwe lililo hai, jiwe kuu la pembeni ambalo Mungu anasema linatumika kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kujenga ufalme wake, kwa ajili ya kujenga msingi wa kanisa lake. Msingi wa kanisa la Mungu ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo wa ufufuko wake ametuwekea msingi imara kuingia kule chini kabisa, maanake alikwenda kutengeneza msingi imara, amekwenda kutengeneza msingi ulio bora, msingi wenye nguvu, ameuweka, ametuwekea huo msingi, nasi katika huo tunajengwa. Na ndipo anaenda mstari wa 5 anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, sisi nasi kama mawe yaliyo hai. Tumepata wapi huo kuwa kama jiwe lililo hai? Ni kwa sababu Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Yeye ndio jiwe lililo hai. Kwa yeye nasi tunafanywa sawa na mawe yaliyo hai. Yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Katika Mathayo sura ya 5, anapoondoka sasa anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yeye ndiye nuru halisi amtiaye kila mtu nuru aliyekuja katika ulimwengu. Hivyo na sisi tunafanywa sawa na mawe yaliyo hai. Anasema mawe yaliyo hai. Anasema mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili sasa, jiwe lililo hai na sisi ni nyumba ya Roho. Jiwe lililo hai linalotengeneza nyumba ya kukaa Roho. Mawe yanatumika kuwekwa kwenye msingi, na ujenzi wa mawe ni mzuri sana. Tangu Agano la Kale anaeleza habari ya jiwe, habari ya mawe. Mawe ni muhimu sana kwenye ujenzi wa nyumba itakayokuwa imara, ambayo hata tetemeko linapokuja si rahisi sana kupata shida au dhoruba zingine, kwa sababu ina msingi imara ambao ni mawe. Mawe hayawezi kupuputika au kumeguka meguka ovyo kama vitu vingine katika ujenzi wa nyumba.
Sasa tunarudi kwenye ujenzi wa kiroho, ujenzi wa kanisa, ujenzi wa nafsi zetu, ujenzi wa imani zetu. Imani zetu inapaswa kujengwa kwenye mwamba imara, kwenye jiwe lililokuu la pembeni, yaani Yesu Kristo, ambapo tukishajengwa hapo nasi tunakuwa ni sawa na jiwe lililo hai. Wewe sawa na jiwe lililo hai, uwe jiwe. Maana ya jiwe ni kitu kigumu kisichomeguka, kisichopukutika. Jiwe ni gumu, jiwe ni gumu. Anasema mwe kama jiwe, jiwe lililo hai. Na kuna tofauti kati ya mchanga na jiwe. Kuna tofauti kati ya mchanga na jiwe. Jiwe ni gumu, mchanga ni kitu laini, kinaweza kikasambaratika, kinaweza kikapeperuka tu, kikayeyuka, kikaondoka kirahisi. Lakini jiwe sio rahisi rahisi, sio rahisi rahisi jiwe. Na katika sura ile ya Mathayo 7:24, Mathayo 7:24, ona Yesu anavyotufundisha tena hapa. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 hadi ule wa 27. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Yaani mwamba maanake jiwe. Msingi wake umewekwa juu ya mwamba, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. Alafu anasema ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Anasema Yesu kwa habari ya mfano wa mtu ambaye anasikia neno lake kama unavyosikia sasa, alafu akajengwa kwenye imani hiyo ya unachokisikia, ukajengwa kwenye imani ya neno hilo unalolisikia, imani yako ikajengeka hapo. Yesu anasema mtu huyu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake mahali pa mwamba, aliyejenga juu ya jiwe, mahali penye mwamba, mahali penye jiwe ambapo hakuna kutikisika hovyo, hakuna kuharibika hovyo. Ni mahali palipo imara sana, ambapo hata mafuriko yakitoka huku na huku, zikitokea dhoruba huku na huku, haziwezi kuipiga ile nyumba. Nyumba ikipigwa bado iko imara, imesimama salama. Haleluya! Kwa hiyo namna hii Mungu anatuonyesha kwamba, Yesu anatuonyesha kwamba tujenge imani zetu kwenye mwamba ulio imara, tujenge msingi wa imani yetu, tuijenge kwake yeye, na tuweke mawazo yetu kwake na macho yetu tuyaweke kwake. Anasema tusikilize neno lake, alafu tujenge msingi wetu hapo, tuweke mawazo yetu hapo, fikra zetu zikae kwenye neno, fahamu zetu zikae kwenye neno, maisha yetu yakae kwenye neno. Tamani kushibishwa na neno la Mungu, kwa sababu katika hilo utapata kuwa imara, yaani ni mtu mgumu kama jiwe, kwamba huwezi kuyeyushwa yeyushwa, huwezi kupigwa ukavunjika hovyo. Jiwe huwezi kulipiga tu likavunjika kirahisi. Ni gumu. Kwa hiyo maana yake ni watu imara, wagumu kuvunjika moyo, ni wagumu kupepesuka, ni wagumu kuyeyuka kiimani. Yaani wako imara katika Bwana, sio wepesi wa kuvunjika au wa kusombwa sombwa na dhoruba za dunia. Dhoruba zitakazopotokea, upepo, mafuriko, yaani kelele za dunia na nguvu za kuzimu za shetani zinazotembea kwenye dunia hazitakutikisa, kwa sababu umejengwa kwenye msingi imara. Ni mtu imara, ni mtu mgumu, yaani una ugumu. Yaani maana yake kwamba msingi wa imani yako na maisha yako sio wa kuyumbayumba. Umejengwa mahali imara, umesimama imara kwa Bwana. Haleluya! Wewe sawa na nyumba ya Roho. Anasema sisi ni sawa na nyumba ya Roho. Sisi ni nyumba ya Roho ambapo Roho Mtakatifu anataka kukaa. Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19. Sisi ni nyumba ya Roho, wewe ni nyumba ya Roho. Wakorinto wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Mwili wetu Ni nyumba, ni hekalu la Roho Mtakatifu, limejengwa kwa jiwe gumu, limejengwa kwa imani, limejengwa kwa damu ya Yesu. Tumenunuliwa kwa thamani, kanisa limenunuliwa kwa thamani, kwa damu ya thamani. Kwa hiyo limetengenezwa mahali imara. Wanaomwamini Kristo Yesu wako imara, ni watoto wa Mungu walio imara, sio watu wa kutikiswa, sio watu wa kuharibiwa haraka haraka, sio watu wa kuyeyuka kiimani haraka haraka, sio watu wa kuvunjika moyo haraka haraka, bali ni wagumu, ni wako imara katika Bwana. Wewe ni nyumba ya Roho, ambapo Roho anataka akae. Roho akai mahali pepesi pepesi pa ovyo, anakaa mahali ambapo anaona hapa huyu mtu amejengwa na anataka kujengwa na ataendelea kujengwa, iko sawa. Haleluya. Haleluya. Bwana akubariki sana. Anasema sisi ni nyumba ya Roho na jiwe lililo hai. Oh, na tumwendee yeye aliye jiwe lililo hai. Anasema tazama, naweka katika Sayuni jiwe la pembeni, jiwe teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika, na kila amwaminie hata tayarika. Mstari wa 6, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika, hata tayarika. Kila amwaminie huyu Yesu hakuna kutahayarika, hataaibishwa, hata achwa akaishi maisha ya kufedheka. Anasema utakuwa imara, utakuwa salama, salama, salama ndani ya Yesu, salama. Haleluya! Ndani ya Kristo tunakuwa salama. Oh, Mungu akujaze neema ya kuendelea kujua na ufunuo, aendelee kutufunulia kujua siri ya mapenzi yake iliyo njema sana. Oh, kwamba kwa Yesu hakuna kutahayarika, hakuna kuaibishwa, hakuna kupotea. Hatutapotea, hutapotea, hutapoteza, hatutapoteza. Kama vimepotea, Bwana ataturudishia mara mia, mara mia, mara mia, kwa sababu anavyo na uhakika upo. Haleluya, haleluya, asifiwe sana Jehova Bwana. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Heshima hii ni kwenu ninyi. Tumepewa heshima ya kufanyika nyumba ya Roho, yaani nyumba ambako Mungu anataka aweke makao yake moyoni mwetu, ndani yetu. Tumepewa heshima kubwa ya kuitwa watoto wa Mungu. Tumepewa heshima kubwa ya kuitwa watakatifu. Tumepewa heshima kubwa ya kuitwa makuhani wa Bwana. Tumepewa heshima kubwa ya kuitwa wateule wa Bwana, watoto wapendwao ambao damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yao. Hii ni heshima kubwa. Hii ni neema ya ajabu. Hii ni neema ya ajabu. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ni neema ya pekee kwamba sisi tunafanywa kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Ametupenda, amekupenda. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Heshima hii ni kwenu ninyi. Tumepewa heshima. Umepewa heshima kubwa mpendwa. Itumie hiyo heshima vizuri. Kuitwa mtumishi wa Bwana, kuitwa Mkristo. Kuitwa Mkristo ni heshima kubwa, ni neema kubwa ya ajabu. Shukuru Bwana, tumikie Bwana, endelea kumkimbilia maisha yako yote, siku zako zote, na Bwana akubariki sana, akujaze na neema. Wewe kama jiwe lililo hai, jiwe lililo hai. Wewe ukipiga vingine vinapondeka pondeka, jiwe likipiga linaponda vingine, linavunja. Jiwe ni gumu, jiwe si kitu chepesi cha kulainika lainika. Iwe uwe imara, moyo wako uwe imara, uwe siwe ni moyo wa kupepesuka haraka haraka. Maana kitu kidogo tayari umeshakasirika, kitu kidogo tayari umeshaogopa ogopa, una hofu na mashaka, unaanza kuongea vibaya, unakata tamaa. Walio kwa Yesu wamejengwa, wamepewa na heshima, wamekubaliwa, wanaangaliwa kwa namna ya tofauti. Ni watu wa tofauti, ni watu wa kipekee. Wewe ni nyumba ya Roho, Roho anakaa kwako. Ni neema ya ajabu na ya pekee. Bwana akujaze neema, nami nasema jazwa neema na uweza na nguvu zake. Endelea kumtumikia Bwana Yesu, endelea kumtafuta kwa nguvu zako zote, endelea kujua ya kwamba wewe umepewa heshima kubwa. Ni jiwe lililo hai, sio jiwe mfu, jiwe lililo hai. Ni jiwe linaloongea, ni jiwe linalotembea, ni jiwe linalotembea lililo hai, linaloongea. Na unaongea mambo yaliyo hai, unaongea mambo yenye nguvu, Usiongee mambo mabovu mabovu, usiongee mambo manyonge manyonge, usiongee mambo yasiyo na maana. Ongea mambo yanayomtukuza Bwana. Ongea vinavyomkanyaga shetani, vitakavyompiga adui. Pigeni shetani naye atawakimbia. Simama imara tu, simama imara tu, na Bwana atakujaza nguvu. Anaona haja yako, hali yako, mapito yako, kila kitu chako maishani mwako, yeye anaona. Mwamini Bwana, mtumaini Bwana siku zako zote. Inua mkono wako pamoja nami, sema asante Mungu Baba yangu, ninashukuru kwa ajili ya neno lako. Nimesikia neno lako ya kwamba mimi ni sawa na jiwe lililo hai, jiwe lililo hai, tena ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Tena umenipa heshima, heshima kubwa ya kufanyika mtoto wa Mungu, ya kufanyika mtumishi wako e Bwana, ya kufanyika kuwa kuhani wako e Bwana, ya kuitwa mtakatifu. Sema asante Bwana Yesu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo wako huu. Ninakushukuru, nitakutumikia maisha yangu yote. Nijaze na neema yako tena, niendelee kujua, niendelee kufahamu. Naomba roho ya hekima na maarifa, naomba roho ya kumcha Bwana inijaze. Bwana, ninaacha na wewe, ninaomba fadhili zako, ninaomba rehema zako, uendelee kunitazama kwa huruma na rehema zako, kwa jina la Yesu. Ninaendelea kukuombea. Bwana akubariki na kukujaza nguvu, ufunuo ukujaze tele ndani yako, nawe endelea kuwa imara katika jina la Yesu. Bwana Yesu, namwombea mtu huyu, naomba aimarishe huyu kijana, naomba aimarishe huyu baba, akaimarishwe, akaimarike, akawe imara katika Bwana, asiwe mwepesi, asiwe kutangatanga, bali aliyejaa neema, aliyejaa nguvu za Bwana, aliyejaa uweza wa Bwana. Ninaomba mjaze nguvu zako, naomba mjaze tena imani, naomba mjaze tena upendo, naomba mjaze ujasiri na ushujaa, asiwe ni mtu mwepesi mwepesi katika kukasirika, katika kuchukua maamuzi mabaya, katika kukata tamaa, katika kuchoka na kuacha maombi, kuacha ibada. Bwana, naomba mtu huyu na wote ndani ya taifa langu la Tanzania na katika ulimwengu, wateule wako Bwana, ukawape nguvu, ukawajaze uwezo, wawe watu imara, watu wasiotayarika, watu wasio choka na kukata tamaa, tukawe watu imara, mioyo yetu ikaendelee kuwa imara katika Bwana, tukaendelee kuwa na ujasiri na ushujaa katika Bwana, tukijua ya kwamba Bwana umetupa heshima ya kuitwa watoto wa Mungu, watakatifu wa Bwana, wateule wa Bwana. Wewe ndiwe Baba, sisi watoto wako. Ni heshima kubwa, ni neema kubwa. Naomba neema yako hii na uweza wako huu uendelee kutufunulia e Bwana, uendelee kuwafunulia watu wako, na neema yako hii Bwana Yesu ikaongezeke na watu waendelee kujaa uweza wako katika jina la Yesu. Ninazivunja kazi ya ibilisi na mipango mibaya yote ambayo imekusudiwa, ninaipangua pangua katika jina la Yesu, ninaisukuma nje kwa jina la Yesu. Iachie fikra, iachie moyo wa kijana huyu, wa baba huyu, wa mama huyu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamjaze, ikamwezeshe aendelee mbele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fadhili za Bwana ziwe nawe, rehema za Bwana ziwe nawe, uweza wa Bwana uwe nawe, neema ya Kristo ikujaze katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo nazivunja nira zote za yule adui zinazofuatilia maisha yako au zilizokamata maisha yako. Nguvu za giza na nira za adui, katwa kwa jina la Yesu, katwa, katwa, katwa kwa jina la Yesu, katwa. Toka, achia wana wa Mungu, achia malango yao, achia ndoa zao, achia fikra zao. Ewe adui, ondoka. Ni kwa jina la Yesu ninaamuru, ni kwa jina la Yesu ninaamuru kila kitu cha giza toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuwa imara na kukufadhili, akufadhili tena, akuwezeshe, akukuze. Asante Yesu kwa kumkuza mtu huyu, asante Yesu kwa kutukuza tena. Tuinue tena, tuendelee kutamani neno lako, tuendelee kuwa na kiu na neno la Mungu kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, kila wakati, kila majira. Tujaze neema yako ya kutamani neno lako, ya kutamani neno lako, ya kutamani mapenzi yako, kushibishwa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tujaze uwezo na nguvu tena, Tusaidie watoto wako kwa jina la Yesu. Bariki, mponye msikilizaji huyu, mwondolee maumivu, mwondolee wasiwasi, mwondolee mashaka, mjulishe kwa Roho wako, mjaze ajue yeye ni jiwe lililo hai, yeye ni mtoto wa Mungu, wewe ni baba yake, wewe ni Bwana na Mwokozi wake. Hatashindwa, hatatayarika, hataaibika, hatashindwa, hatutaaibika, hatutaachwa. Bwana umetuahidi. Asante ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwa uweza wako mkuu katika jina la Yesu. Asante Jehova kwamba umekusudia mema sana kwetu, umekusudia mazuri sana kwetu. Wewe ni mfalme na Bwana, na litukuzwe jina lako na yatimizwe mapenzi yako, Bwana wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amina, amina. Nguvu za Mungu ziendelee kuwa juu yako, endelea kuomba na nguvu za Mungu ziendelee kukufunika na kukuwezesha wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Alitukuzwe jina la Bwana. Haleluya. Bwana akubariki sana. Karibu sana katika YouTube channel Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment hapo kwenye simu yako. Ukiangalia hapo chini kuna mahali wamekuandikia hayo, basi bonyeza. Ni kwa utukufu wa Bwana Yesu tu. Na kumbuka kuendelea kutuombea. Wiki inayokuja sasa ndipo tunaenda kusafiri kuelekea maeneo ya Tanga na maeneo mengine ya kule Dodoma na kwingine kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Tuombee, tunaomba ushiriki wako, sadaka yako. Karibu kwa sadaka na maombi yako. Namba ambayo unaweza kutumia kwa sadaka na maombi ukitaka kuwasiliana na mimi, namba ni hii 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Na namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282